Nikki anayo albamu yake. Nadhani taarifa utakuwa ushazipata, kama bado basi ndio maana yuko hapa kutupa taarifa ya kile ambacho kinaendelea. Najua juzi kati ulimsikia kwenye mitandao ya kijamii akieleza kwamba yeye kazi yake anauza yeye mwenyewe na anapata zaidi kuliko kwa hizo digital platform. Hii ni kauli ambayo inawezekana ikawa kama imekuchanganya kidogo na usielewe. Yuko hapa atatueleza zaidi kuhusu hilo kama muda ukifika, lakini kubwa zaidi ni tuna preview album yake ambayo inaitwa Katiba Mpya. Bana Mbishi, karibu sana mwanangu.
Bwana, shukrani sana, nimeshakaribia.
Hapa nyumbani bwana, mara kwa mara huwa unakatiza hapa.
Jia jia.
AKA ya Mbishi huwa yanaendelea kubaki hapa mbele. Kwanza tuzungumze namna ambavyo watu wengi wanapenda kudiscuss ama kujadili attitude yako kuanzia content za nyimbo huko kwenye mitandao, vitu ambavyo una post, interviews ambazo unaenda kama hii ambayo tunaizungumza. Nataka kujua hii imekuwa inspired na nini? Imetokea wapi? Enzi za shuleni, familia, ama ulipata baada ya kumaliza shule ukaingia kitaa ukakutana na challenge mbili tatu? Yani nini kimetokea? Nini kimekutengeneza kuwa NIKKI MBISHI? Imekuwaje? Mtueleze kidogo
Kwanza ni passion, alafu cha pili ni patience, cha tatu ni persistence. Ina maana kwamba napenda ninachokifanya na nafanya ninachokipenda. Umeshaona? Alafu vile vile huwa siangalii timing ya mtu mwingine, labda wakati huu wakati gani kwake nini kimemtokea kwenye maisha yake. Mara nyingi mimi nipo kwenye ligi ya kwangu peke yangu. Mimi ligi yangu hamna mshindi wa pili wa ngapi wala hamna sijui yuko nafasi ya ngapi. Hiyo ligi ni itacheza timu moja tu inaitwa Unju bin Unuki. Unanielewa? Na vile vile kwa hiyo inakufanya usubirie, yani kwa sababu hauwezi ukaaminisha watu kile ambacho wewe unataka waamini. Juzi nilisema kwamba ni ngumu kuwasemea watu ambao hata wao wenyewe hawajui unachokisema. Yaani wewe ndio msemaji wetu, lakini hata sisi wenyewe tuliokutuma ukaseme hatujui unaongelea nini. Umeshanielewa? Kwa hiyo na kuendelea tu consistency kwamba ukiangalia mimi nilikuta watu kwenye rap game na wengine walikuja wakatukuta sisi, lakini wengine wameweza kumaintain, wengine wameshapotea, lakini NIKKI MBISHI ni jina linalotajika. Yeah.
hiyo hali ya kuwa mbishi, hiyo hali, hiyo attitude hiyo hiyo.
Sijui labda ndio charismatic yangu Mungu ndio niko hivyo yani, ndio bwana wewe umeambiwa utakuwa hivyo yani, that's it.
Yani wewe ndio ulivyo, yani umezaliwa tu hivyo, sio kama familia huko wakati unakuwa kuna vitu vilikuwa vinatokea ama jamii ama
Aya, mazingira yanaweza kama inspire pia ninapotokea, nilipokulia, au sio watu nilokaa nao na nini na nini na kila kitu na mambo nilopitia pitia kwenye maisha, lakini pia mama yangu pia ni yani ni zaidi ya msoja kwa sababu yani ilikuwa ukipigwa ukirudi nyumbani unalia, anakuongeza.
Okay.
Ushaona, yeye anataka na wewe mfumuane huko, mkirudi kama yule atakuja na mama yake na wewe unaenda na yeye, sasa ndio anakuja, unasemaje hizo.
Kudadadeki. Vipi?
Kwa hiyo ilikuwa ni hamna rangi ya kijivu, ilikuwa ni either nyeusi au nyeupe.
Nakubali mwanangu, nakubali. Sahihi.
Okay, hapo hapo kwenye attitudes, Baba Malcolm, umekuwa ni mtu ambaye unapenda kuongea uwazi, yani haupepesi macho, jambo ni hili hili, ni kama unavyosema hakuna kijivu, it's black or white.
Nikasema hamna bwana, hii mbona kama kijivu kama nyeupe.
Na juzi tu hapo umeandika kuhusiana na pesa ndogo ambayo unaipata ama ulikuwa unaipata kupitia hizo streaming platform, kwamba mtu unapiga promo lakini ukija inakuwa ni hola, bora ukiuza kazi zako mwenyewe. To get experience, ni kitu gani ambacho kimekupata na unahisi ni kipi labda kinaweza kufanyika, kwa sababu wasanii wengi wakija hapa tukiwauliza wanasema maokoto huko hapo digital platform hizo kwa tunapata maokoto mengi.
Maokoto yanazungumzwa sana. Na nasikia bana kumbe hiyo views moja su nini moja shilingi moja. Yaani sasa mimi sielewi hiyo biashara inafanyika vipi.
Shilingi moja bwana, nani nakwambia kwanza shilingi moja inatumika bwana, hao waongo. Yaani wewe huwezi kuniambia yani mimi mziki wangu mmoja eti streaming moja au download moja eti nipate shilingi moja.
Hem, tueleze ukweli sasa.
Ni uongo. Unajua watu kitu hawajui. Kitu yani kwa mfano kama biashara ya mziki. Kwanza sisi wasanii tuna nguvu ya kusemea watu wengi kwa mara moja. Imagine mimi natoa labda wimbo wa dakika 3, sawa? Nitakuwa nimeongea mambo mengi ambayo kuna Mtanzania hana tena nafasi ya kusema da asante wewe, tulitaka mtu atusemee hicho kitu. Umeshaona? Tunawafikia watu wengi. Hao wanaoitwa wadau wenyewe wanatuhofia sisi wasanii. Hivi unajua kwamba mtu anaweza msanii yani ni mtu tofauti labda mtu professional labda daktari au engineer yani nini ameajiriwa mwaka 74 huko. Labda ndio kidogo anaonekana na hela hela, engineer mkongwe, si ndio? Lakini msanii ni mtu ambaye anaweza akaja leo Mwezi unaokuja akawa mtu mwingine kabisa, mnamtaja huko anamiliki mani nini. Hela zetu babu zinatisha, zingekuwa zinaingia kama tunavyotakiwa tulipwe. Sisi ni watu wabaya. Sasa wewe ngoja nikuulize swali. Kwa mfano msanii angekuwa analipwa hela yake inayostahili. Yaani wamesema hiyo shilingi 1, tufanye ingekuwa shilingi 10. Sawa?
Ndio.
Kila followers au zile streams ambazo unaziona wewe, si ndio? Zinatokana, yani unaziona zinatoka kwenye followers wako, si ndio? Sasa mimi nachukulia labda wewe una followers milioni 5, lakini sasa hao mimi siwachukulii kwamba hao ndio mashabiki wako.
Na wengine ambao sio followers.
Najua wale ni machawa wanakuja kuangalia umenunua nini. Kuna watu wananunua kazi, unajua.
Ndio.
Alafu kuna watu, kuna hili swali naliongeaga sana. Siku moja Izo B nilikuwa nashangaa kwa nini video za Izo B views zake haziwagi nyingi, lakini nimeenda kumwangalia Instagram kipindi hicho ndio inaingia ingia Insta, ndio wale watu kufikisha millions followers sijui nini.
Mchongo.
Sasa hawa watu milioni hawa na kitu, mbona kule hawafiki kwenye kutazama? Hawa wanakuja kuangalia nini kwa hizo B hawa? Umeshaona magosti sijui ni mizimu ile au sijui ni nini, ndio tunaudili nao wa hivyo, si ndio? Kwa hiyo hizi platforms zingekuwa zina transparency ile kwamba ukimpigia mtu mahesabu kiukweli kweli, kiukweli ukweli, watu wanapigwa wewe.
Pesa ni nyingi sana.
Yaani hata ukipata shilingi 100 na kama umepata streams milioni 1, sawa? Hiyo tunazungumzia milioni 100. Je, kwenye hizi ofisi zao hizi ukienda, nani kashai kupewa eti mtu akwambia bwana umeona hizi stream hizi na hela zake hizi hapa? Nadanganya watu mibasha basha mikubwa bwana, ndio hivi. Yani hawakuonyeshi wana operate vipi zile algorithm zao za kusema kwamba okay, sasa tunajua hii hela hii imetokana na stream hizi. Au ambii wewe unaambiwa, yani unafanya kama kitu fulani okay, tushamchukulia hii, tumemchukulia, hii imeshatosha.
Unachukua unachokutana nacho ama
Huyu kwa kipindi kile temu ile iliyopita ile tulimpa milioni hizi, sasa hivi ametrade trade kidogo, wewe muongeze hata 500 juu isionekane ameshuka.
tunamchukulia hii. Kwa inatokana na utashi wa ya, ujanja ujanja.
Ujanja ujanja. Yani ni kwamba kuna watu ambao wako behind the scene of music. Sawa, wao ndio wanapiga hela nyingi kuliko nyewe mnaonekana mbele jukwaani. Ndio maana kuna watu wengi sasa hivi wewe unaweza kuta watu wanapambania sana kuongelea muziki, kufanyaje nini, lakini ukijaribu kufuatilia unagundua they are working behind music, sio jukwaani.
Ulishai oh yeah.
Jukwaani nyinyi anaweza kawa na wazuga.
Oh yeah. Nadhani hiyo ni sababu tosha ambayo imekufanya uuze mwenyewe albamu yako.
Yeah.
Najua sio mara ya kwanza, umeshafanya hivyo mara nyingi tu na unaendelea na utaratibu wako.
Yeah.
Ulishakaa na kufikiria kupata suluhu ya hii shida ambayo tuko nayo? Kwa sababu wewe unasema hutaki kuchanganya rangi, kama ni moja ni moja tu. Wadogo zako wanaendelea kuokota hizo hizo ambazo sio haki yao, inawezekana wanapunjwa. Nini unafikiria kifanyike? Umepata suluhu yoyote?
Suluhu ni kwamba kwanza hizo platforms hizo ndo zinachangia pia, si wenyewe wanajisifia, wanasema zinakuza mziki, lakini ni uongo, zinadumaza mziki, kwa sababu hivyo vijihela ambavyo mnasema wanaenda kuviokota okota ndo vinafanya pia hao wasanii wafikirie hiyo ndio hela wanayostahili, kwa sababu ndio wanayopewa. Ila wangekuwa wanajua wanatakiwa wachukue hela nyingi kiasi gani, hata wenyewe wangeona. Si ndio nimewatolea tu mfano, albamu yangu mimi nauza shilingi 25,000 kopi moja. Ili nilipwe milioni 1 kutokana na albamu yangu nitakuwa nimeuza nakala 40 tu. Sasa unaona mimi sijauza watu 40 hadi sasa hivi, na unikimbishi wangu wote hawajafika hao watu. Sasa nenda kachukua hiyo albamu yako hiyo kaiweke kwenye hizo digital platforms, alafu kakae mwezi mmoja uone kama utakuta umepewa hela ambayo inafika milioni 1. Hiyo ni mwezi. Sijakuombelea watu 40, nimekwambia mwezi mmoja ambako mtu hiyo anaweza kaingiza ndani ya siku moja au mbili.
Mwezi mzima.
Sasa kwa nini niende kule nikasubiri miezi na miezi, hela yenyewe sijui kama hiyo miezi yenyewe nitafika, maana yake maisha yenyewe hayaeleweki. Bora nile changu wakati nina nguvu.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo basi kuna baadhi ya mashabiki zako unawapunja kwa maana wapo mbali na wewe na wanashindwa kupata kwa wakati huduma yako.
Alafu sasa kitu ambacho wao hawajui ni kwamba mziki sasa hivi na wenyewe ni huduma kama ulivyosema wewe, au sio? Na hii ni business, ndio. Kila mtu ana staili yake yani ya ufanyaji wake biashara. Yani kwa mfano mtu anapokuja mimi si lazima atakuwa ana rely kwenye utaratibu wangu. Yani wewe usije kunifuata mimi udili na mimi afu uje na utaratibu wako. Umeshaona? Lakini watu wa kweli, mimi nawaambia watu muda mrefu sana. Kuna wasanii wana mashabiki chawa, lakini kuna watu wana wafuasi. Sasa sisi watu wetu na tunafanya kwa ajili ya hao sasa hao watu wafuasi, yani wale do or die wale.
Yeah.
Umeshaelewa? Ndio hao machizi sisi tunadili nao. Nao ndio real. Oya, ogopa hujapiga hata mswaki, unatoka kitandani, unagongewa na mwamba umjui, anakuambia nilichukua namba yako, mimi natokea Mbagala, nimekuja kufuata t-shirt na album.
Du.
Lakini wapo wasanii wakubwa ambaye ya mtu hata yule bisho kwanza utaweza kukutana naye, utaongea naye, utaweza Kwa hiyo sisi hatuwauzii maghost muziki wetu, tunauzia watu tunaowajua.
Watu real, yeah.
Yani yule mtu kwanza ukishatangaza bei yako unaona, kwa jinsi ninavyomheshimu huyu jamaa, kwa jinsi ninavyokubali uwezo wake na kazi zake, hata kwa nini ameuza hii album? Kuna watu wanasikitika, kwa nini umeuza hela ndogo sana? Lakini yupo migodi, sema brother nani, siku hizi mnatugamiza sana hizo bei. Yani kama wewe vipi unafuatilia nini wewe? Hii ni elimu. Mpaka siku labda ukija kusikia Dr. Unju bwana amepewa PhD na yeye kama kule wengine, ndio utaanza kuelewa kumbe ulikuwa shuleni wakati unanisikiliza mimi.
Nakuelewa sana.
Yeah.
Kwa hiyo albamu yako unauza 25,000 copy.
Yeah.
Okay, mwanzo nilikuuliza kuhusu hivyo ulivyo umekuwa inspired na nini, na tumezungumza malezi, tumemzungumza mama hapa, na mara kadhaa nimesikia ukimtaja sana mwanao Malcolm, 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 lakini sidhani kama nishai kumuona kwenye mitandao ama kama unapenda kumweka sana, sio ni pictures ama videos.
Kwa sasa hivi haujaweza kumuona muda mrefu sana.
Okay, kuna logic gani nyuma ya hiyo issue ambayo unaweza ukaisema hapa, wazazi wengine wanaweza wakajifunza kitu kutokea hapo?
Kuhusu familia zangu mimi waga sipendi kudwell sana, kwa sababu kuna vitu vinaweza vikanitoa hata kwenye mood au afu ishapita long time, sitaki kuvirudisha tena kwenye ile namna. Kuna situation nilifanya nikapitia mazingira fulani, sitaki tena kuyazungumzia sasa hivi.
No, sitaki uzungumze kuhusu familia yako, ile hali ya kuto kumweka mtoto wako mitandaoni tumuone.
Yeah.
We ni mtu maarufu na nini.
Wewe ngoja, ngoja, wewe unafahamu watoto wangu wangapi? Au wewe unafahamu mimi na watoto wangapi?
Namfahamu Malcolm kwa sababu unamsema sana.
Lakini hujawahi kumuona, you see?
Sijawahi kumuona na ndio maana nauliza kuna logic gani nyuma yake?
Sasa bwana, kuna watoto wengine wapo pia.
Kuna logic gani nyuma ya hiyo kitu ambayo inawezekana ikawa ni jambo zuri tu na tukaokota kitu kutoka kwenye maelezo.
Kwangu mimi sitojisikia fahari sana, ila yani, I'm not proud to talk about it. Yes, simply.
Lakini salama.
Fresh.
Oh yeah.
Yeah.
Bana mbishi huyu hapa bana. Nakubali.
Sawa, Rich uko unasema, ha?
Mi niko na jambo langu moja na nakumbuka kipindi ambacho Mheshimiwa Kikwete alikuwa ni rais, uliotoka mwaliko wa wasanii wa baadhi ya wasanii kwenda kufuturu Ikulu pale. Miongoni mwa listi ilikuwa ina watu kama 160 na hivi, lakini kwenye majira ambayo yalikuja kutoka baada ya hapo alikuja kuonekana Nikki pia naye ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo, lakini taarifa haikumfikia. Nataka nifahamu mpaka sasa inawezekana michongo na hiyo inapita kushoto kwa sababu Nikki hajawa close na hizo mitikasi au ni nini kinasababisha Nikki hatumuoni pia kwenye hizi tafrija mbalimbali mbali hizi.
Oh, siku hizi sasa wanakwambia usipoalikwa usiende, usipoitwa usiitike. Usipokuwa unajibiwa salamu zako usisalimie. Yani ndio hivyo, yani kipimo unachompimia mtu ndio hicho hicho na wewe utapimiwa. Kwani wewe nani? Umeelewa eh? Kwa hiyo kwani wewe unafikiri mimi nina haki sana? Yani mimi nastahili sana yani. Kwamba haiwezekani, lazima na Nikki awepo, ndio inanoga, ndio futari ile walioitoa ndio itakuwa tamu mimi nikiwepo.
Kwa sababu pia ni unafaa kuwepo, kwa nini usiwepo?
Maanake mpaka jina lilipendekezwa.
Sasa iko vipi?
Ndio.
Iko hivi, wasanii wako na tabia moja. Wasanii tuko hivi, ile kila mmoja anajaribu ku prove kwamba yeye ni mtu muhimu sana, yeye ni mkubwa sana. You see, nimepata mwaliko Ikulu. Kumbe everybody aliitwa, ila wengine hawakupata taarifa, na hata waliokuwa wamekwenda wa kwanza waliopata taarifa, wengine labda tumekaa nao kama sasa hivi, afu baadaye tunaona wamekula makanzo wako Ikulu. Sasa afu mbona nyinyi hamjaenda wazee? Sisi tunawahi kule, tumeitwa na mheshimiwa. Kumbe hadi na mimi nimo, simngeniambia bwana ujue na wewe umo. Lakini ile ili mimi siende, mkishapiga piga picha na wale kule nini, umeona mnawatishia tishia watu. Vitu ambavyo sio kweli. Ni ushamba yani, ni ushamba. Majina yalivyotoka baadaye yakawa watu kibao yani, hadi Msagasumu nani watu kibao.
Noma sana. Noma sana.
Okay, sawa. Kuna kitu kingine ambacho sasa hivi Nikki kinawasumbua sana vijana wengi kuhusiana na afya ya akili. Tumekuwa wasanii wakifika hapa tunawauliza namna ambavyo wanapambana navyo, lakini kuna namna fulani hivi ambayo imekuwa ni jinamizi fulani hivi ambayo vijana wengi linatukumba na mambo mengine kama mshikaji ambaye amejirusha juzi ghorofani. Yes, hiyo inawezekana ni sababu kubwa. Nataka uniambie ni jinsi gani wewe unapambana na nyakati ngumu ambazo unakutana nazo katika maisha yako, kwa sababu msanii, baba na maisha yako mengine, kuna namna fulani ambayo hey, ukifika sehemu unasema kama vile jamani nimestuck. So ni vipi ambavyo unaweza kutoka kuanzia hapo?
Usijiue, mwambie Yesu. Umeona sasa?
Usijiue, mwambie Yesu.
Usijiue, mwambie tu Yesu. Sasa hizo situation kama hizo, jibu langu sio hilo, hilo ni natania tu.
Noma sana.
Nimekumbuka ile usijiue, kuna wimbo mmoja wa gospel anaimba hivyo. Mimi na handle changamoto za kwanza unatakiwa kwanza uwe ujasiri sana unapokuwa una matatizo. Unajua kuna ile Ile kwamba najaribu kuwa Nikki Mbishi yule unayemjua, ni hata kama nilikuwa kwenye bad situation vipi, lakini labda pengine watu wangu wa karibu sana ndio watakuwa wanakuwa wanafahamu ninachopitia. Kwa hiyo kila siku mimi huwaga na washauri watu, usiwe unajiuliza maswali mwenyewe na kujijibu mwenyewe, utaishia kwa depressed, utakuwa na frustration nyingi sana. Mtafute, ndio, trust nobody, lakini at least kuna vitu unaweza ukamtafuta mtu wa kuzungumza naye ambaye kidogo katika watu uaminifu wa 100% wewe umempa hata 70, hamna mtu utamwamini 100%, si ndio? Basi kuna brother anafika hata level ya 70% hiyo unayemwamini, ongea naye, hata kama sio hela atakupa, au hata kama sio nini nini, atakwambia hiyo fresh. Umeona? Ukikaa kaa peke yako unaona kwamba mbona mimi nafanya hiki, mbona mimi nafanya hivi, kwani wale wanapatia wapi, mimi nakwama nini? Inakurudisha nyuma, lakini nasema hamna, bado nafasi ipo. Yeah, kwa hiyo yeah, unapokuta watu wanafikia hatua wana complain. Ngoja nikuulize swali bwana. Nikki Mbishi labda na Rosa Ree, nani umeona alipewa mipango mingi, yani mipango mipango. Mbona mimi sienda kusema kwamba sijui I'm not fine, sijui nataka kujiua, sijui nini nini. You see, siwezi kufikia hatua hiyo kwa sababu naona no. Kuna siku nimekaa nimetumiwa message na jamaa, yani siku hiyo nimeamka na stress. Alafu nimepokea message ya mwana simjui, anasema brother, mimi ni shabiki yako mkubwa sana, akaniandikia waraka mrefu sana. Unani inspire sana. Nikasema hey, kumbe na njaa zangu hizi na inspire watu. Sasa kwa nini nakata tamaa? Kumbe kuna mtu ananiangalia mimi kama mtu niliyefanikiwa. Hiyo nikasema niache ujinga, hebu tuendelee na kazi. Kumbe kuna watu wana imani na sisi bado.
Yeah.
Umeshaona hivyo.
Hivyo Katiba Mpya ndio jina la album ya Nikki, ipo tayari inapatikana, lakini tuanze kwanza na Katiba Mpya. Jina hili, hii Katiba Mpya unamaanisha katiba gani?
Hii ni katiba ya watu ambao ninawasemea mimi nikiwa kama sauti yao kwenye kazi yangu ya sanaa. Yeah.
Kwa mfano ungepewa nafasi ya kuandika katiba mpya ya tuzo za muziki Tanzania, ungeweka kifungu gani? Yaani najua sasa hivi kuna mbanga nyingi, watu wanaongea mambo mengi, tafrani kibao.
Ningetaka kujua, ningetaka kwanza kila mziki, kila aina ya mziki, sawa, iwe ina category yake specific. Kwanza, unajua, ngoja nikwambie kitu, mziki wetu sisi uko hivi. Kwa mfano Diamond Platnumz unaweza ukasema ni msanii anayefanya aina gani ya mziki? Kwa sababu ukisema sebene analo na yeye kapiga na Fally Ipupa, naye akisema kule ingia anachukua.
Ndio.
Ukisema sijui charanga charanga miduara na yenyewe anayo. Ukisema sijui singeli singeli atakupigia kitorondo, yani kila sehemu atabeba. Sasa yeye ni msanii wa aina gani? Mbona R. Kelly tunajua anaimba R&B. Kwa hiyo hizo confusion hizo zinahitaji watu wataalamu wajue kabisa huyu anafiti hapa, huyu hapa sio. Watu walionaga Besta alichukuaga tuzo bora ya Raga Mafia huko. Hivi wewe unawajua Warriors sijui from the East sijui ni nini, watu wanaimba reggae, watu wamechanganyikiwa, imani kali.
Ikaleta shida kidogo ile. Kutoka A-Town huko.
Alafu wewe unakuja kusema Besta kaimba hivi hivi nini kipo kati yetu? Yaani hiyo ndio noma kuliko zote. Yaani na wenye madred yao watu wa imani wanasikiliza kabisa, mnatoa tuzo hiyo, mnaacha kina Jikomani sijui na nani, unasema ni utani, umeona? Yaani kuna baadhi ya vitu hata kuwa katikati yao kushindana ni kujidhalilisha, unajua eh. Kuna eti Dully Sykes anaenda kuingizwa kwenye tuzo, aanze kushindana na Marioo. Atachukua tu Marioo. Yaani hiyo atachukua Marioo na itabaki kwa fedha. Yaani wakina Dully wale wana tuzo zao bwana, bwana mheshimiwa, wewe bwana kutokana na hivi na hivi na hivi. Wenzetu unaona kuna lifetime achievement sijui ni nini. Huwezi kumwambia eti Missy Elliott unaenda kumshindanisha na Cardi B wewe. Yule utakuwa umwambie bwana tushakuandalia tuzo yako njoo uchukue. Mwache kusumbua watu bwana.
Haya bwana, ngoma zipo kadhaa kutoka kwenye album ya Nikki na tutakwenda kuzisikiliza. Inaitwa Katiba Mpya, ina track 20, alafu pana bonus track ya 21. Mimi nazo kadhaa hapa ambazo tutakwenda kuzitia sikio kiduchu.
Yeah.
Niambie kidogo kuhusu hii track inaitwa Jiandae, alafu tukaisikilize.
Jiandae, inawaambia tu watu kuwa tayari yani.
Hii ni track namba 2 baada ya intro.
Yeah.
Yes.
Jiandae kuonekana wewe labda umechanganyikiwa kwa mfano, umeona kama labda Chidi Benz vile anavyosemaga wewe wakati wewe unaniona mimi chizi, wewe unafikiri mimi nakuonaje?
Unajua nakuonaje?
Umeshaniona?
Noma sana, noma.
Kwa hiyo yeye mwenzako kashajiandaa, anajua watu kama wapo mnamuona hivyo, lakini pengine sivyo alivyo. Kwa hiyo get ready mzee.
Oh yeah. Basi bwana, hii ni track namba 2.
Kuna Domo Kaya umeona ni produced by Black Ninja. Yeah.
Oh yeah.
Katiba mpya. Yeah.